Ukiyachunguza maisha ya binadamu yanatawaliwa zaidi na maumbile aliyowekwa na Mwenyezi Mungu kuliko mchango wake yeye mwenyewe katika kutengeneza hicho kitu. Viko vitu anatengeneza mwenyewe anajisifu, lakini juu ya hivyo bado kachukua material zote kutoka huku huku alikotengeneza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajitapa kwa kazi kuu alizozifanya kwa ajili yetu sisi binadamu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, faliqul habbi, ni mwenye kuipasua na kuzipasua nafaka, wanawa na kokwa, zikatoa miche mkapata kilimo. Sasa katika hali hiyo pia anasema yukhrijul hayya minal mayyit, anakitoa chenye uhai kutokana na kilichokufa. Maanake kwa mtazamo wenu kuna mambo mnaona yameshakufa ni, halafu ndani yake tena yanaleta uhai upya. Hata hizo kokwa, kwani mtu ukimpa kokwa ya fenesi saizi atakwambia ina uhai? Atakwambia haina uhai. Lakini nakwenda kutengeneza mche wa mfenesi ambao unakuwa na nini? Na uhai, na sote tunakubaliana. Kwani ukimpa mtu punje moja, chembe moja ya mpunga au ya ngano au ya mtama, ukamuuliza hii ina uhai, kwa haraka haraka anakujibu nini? Haina uhai. Ingawa watu wa biology wanasema mle mna nini, mna cells, si mna nini eh? Viko vichembe chembe vya uhai mle, na inafikia hatua inakufa kabisa, inakuwa hata ukiipanda haioti. Ishakuwa imeshakuwa imeoza, ikioza. Ina uhai ile, lakini kwa mtazamo wa haraka huoni pale uhai wewe, kwa sababu wewe umeshazoea uhai manake ni kitu katika living things kinachokuwa, kinaongezeka, kinaweza kuhama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kinavuta hewa na kutoa hewa, na yote huyaoni pale katika living things features zote huzioni pale, sifa za kitu kilichokuwa kina uhai. Kwa hivyo unahesabu kwamba kitu kile hakina uhai, lakini Mwenyezi Mungu anakuonesha kuwa katika kitu kile kile natoa tena uhai, tena unakuwa mkubwa kabisa. Ukiambiwa mbuyu wote ule na ukubwa wake umetoka kwenye kokwa ile ndogo ya ubuyu, unaweza usiamini kama mtu ambaye hufahamu mambo ya kilimo. Itizame ile kokwa ubuyu unavyoichezea wewe, halafu ombe limbuyu lote hili hapa ambalo ukiambiwa likumbatie tu, achilia mbali kulingoa, likumbatie tu liingie kifuani mwako, huliwezi limbuyu lile mambo limetoka kwenye kikokwa hichi. Inakuja wakati mwingine unaanza kufikiria, hey, haya mambo ni makubwa sana. Lakini kwa sababu binadamu tunayaona ya kawaida, usually tumeshazoea, hatutafakari, hatujiulizi maswali, basi tunaona ni vitu vya kawaida. Kumbe ni vitu vya kutafakari, tukapata kufahamu kwa nini mambo haya yanatokea. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa, Mwenyezi Mungu ndio mpasua zile chembe au nafaka na kokwa, akatoa miche ndani yake. Halafu yukhrijul hayya minal mayyiti, anakitoa kilicho hai kutokana na kilichokufa. Kwa mtazamo wenu mnaona hakina tena uhai, yeye anatoa pale pale tena uhai. Akifa mbuzi hapa, mkaliacha zoga lake, kesho asubuhi mnakuta mafunza tayari. Watu kwenye vinyesi tu wanajisaidia, yanatoka mafunza. Kwenye hichi kinyesi ukikiacha kinatoa mafunza wakati mwingine. Sasa wewe mwenyewe unaamini kwamba kinyesi hakina uhai, kumbe uhai humo mle ndani. Kuna vitu bado viko hai mle ndani, lakini katika kiwango kidogo sana ambacho wewe huwezi kushuhudia kwa macho. Yanapotokea sasa maisha katika mambo yale, unaanza kushangaa, ala, ilikuwaje? Yukhriju alhayya min almayit, anakitoa kilicho hai kutokana na kilichokufa. Wa mukhriju almayiti, na mwenye kutoa kilichokufa, min alhayy, kutokana na kilicho hai. Hii nayo wameisema wanazuoni kwamba viko vitu vinatokana na mtu hai lakini havina uhai. Lakini wanaitolea mifano. Wengine wametolea mfano wa kuku na yai, na yai na kuku, kusema kwamba yai halina uhai kwa mtazamo wa binadamu, alafu linatoa kuku ambaye yuko hai. Halafu kuku ambaye ana uhai kwa mtazamo wa binadamu anatoa yai ambalo halina uhai kwa mtazamo wa binadamu. Wametolea mifano. Lakini Mwenyezi Mungu anazungumzia kwamba hapa pana cycle system, kuna mambo ya mzunguko, vitu vinakuwa vimekufa vinakuja kwenye uhai, vimekufa vinakuja kwenye uhai, vimekufa vinakuja kwenye uhai. Ndio hivyo hivyo mambo yanavyokwenda. Mti unaweza kukatwa gogo likaoza, wakatokea mafunza. Kwa hivyo kimekufa kikaleta tena nini? Uhai. Na kenye uhai baadaye kinakwenda kinakufa. Ndio mzunguko wake. Kwa hivyo haya ni mambo makubwa. Inakaribiana kidogo na nadharia ya Rastafari, lakini Rastafari wao wamekwenda ambako sisi hatukubaliani nao. Wao wanasema ni kweli kwamba vilivyokufa vinatoa vilivyo hai na vilivyo hai vinatoa vilivyokufa, lakini katika namna nyingine. Yaani kwa mfano wewe ukafa alafu ukageuka mti ukawa mnazi mathalan. Umenifahamu? Au mtu anaweza kufa akageuka nguruwe, akisha akiumbwa tena anaumbwa nguruwe au mbwa. Wao wako hivyo, na ndio maana wanakataa kataa sana mambo ya kunyanyasa vinyama na nini. Hata katika ulaji wana miko mingi sana, kwa sababu wanaamini kuwa Kuna recycling ya uhai kwamba unazunguka, unaweza kuja ukaumbwa mbwa au ukaumbwa mbuzi, inategemea na mambo yako uliyofanya. Kama ulikuwa mkorofi sana, unaweza kuumbwa simba, nyoka, ukawa unachukiwa na watu hivi. Ndio imani zao, hatuzitetei, lakini tunasema zipo nazo imani za watu. Siku moja alitetewa mmoja, alitaniwa akataka kupigana. Alikuwa amekaa barazani, akaja mbwa jike koko, kimezeeka sana, chuchu zinaning'inia, anabweka, akawa anamfukuza. Na unajua Jamaica wale wanazungumza Kiingereza kile cha kuvunja vunja kile kibovu kabisa, kama cha Marekani kwa na kiharibu zaidi. Hey, get out of here, bullshit, get out of here, I want to see you here. Hey, anasema maneno. Akaja mtu mmoja akamwambia, namna gani bwana unamfukuza huyu mbwa? Inawezekana huyu ni bibi yako alokufa zamani. Sasa akaumbwa mbwa akamkumbuka mjukuu wake na kuja kukusalimia, mpokee. Akataka kupiga tusikadithiane bwana, anakunywa machai. Si imani yako unasema wako katika kuumbwa tena katika maumbile mengine, inawezekana kweli kama kwa mujibu wa imani yako, ikiwa hivyo ndivyo. Akanuna. Na sisi hatuamini mambo kama hayo. Kasa kataniwa huyo basi kakasirika, Kwa imani yake. Dhalikumullahu, huyo nyinyi ndio Allah anayefanya mambo haya, matendo makuu kabisa anayafanya Mwenyezi Mungu, mambo makubwa makubwa. Dhalikumullahu, huyo nyinyi ndiye Allah ambaye hamtaki kumwabudu na wengine mnamshirikisha na wengine hamumtambui kabisa. Lakini haya hakuna kiumbe anayafanya, anayafanya yetu. Fa anna tufakun, basi vipi mnazugwa, vipi mnadanganywa? Ifk manake uzushi au udanganyifu. Fa anna tufakun, basi vipi mnazugwa, vipi mnadanganywa, au kwa neno jingine vipi mnababaishwa sasa msimtambue huyu anayefanya mambo makubwa makubwa kama haya? Mnakwenda kuabudu vitu vingine, au mnaacha kabisa kumwabudu huyu, mnakwenda kutambua vingine, mnaacha kabisa kumtambua huyu. Kwa nini? Au mnamshirikisha na wengine ambao hawafanyi lolote. Kwa nini? Vipi mnadanganyika na ukweli ndio huo? Fa anna tufakun, basi vipi mnazugwa, vipi mnababaishwa, vipi mnatiwa changala macho, kwa maneno ya vijana siku hizi. Leo kuna mtu mmoja wala si wa dini yetu kaniona njiani, ustaz, ustaz subiri. Kaja akajitambulisha kwangu, mimi bwana ni mtu wa dini fulani fulani, lakini naangalia kwenye mtandao bwana, nafurahi sana na kuona kwenye mtandao. Akanifungulia, anaonyesha vituko vyangu kwenye mitandao. Anasema una vituko vingi kweli kweli, sisi tunakuangalia sana. Lakini ndio system za siku hizi, ukitaka usikilizwe lazima utengeneze mambo ya kuvutia. Ile mambo ya kufokea fokea watu, kutoa macho na nini, watu wengine wameyachoka. Umeelewa? Jenga hoja, fafanua, onesha mifano, burudisha watu kiasi fulani katika jambo ambalo la halali la kuburudisha. Wahisi ndani yake wanapata na burudani pia, hata kama wamechoka wanapata na pleasure ya kupumzika. Wana relax kidogo. Na hasa kama mwezi mtukufu wa Ramadhani wana njaa, si mchana waweke vizuri pale alasiri. Wakiondoka pale wanajua sasa futari imekaribia. Na mambo kama hayo. Au aliokosa tena anaanza kuhangaikia kiteo japo dagaa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kutuwezesha sisi na wenzetu kuifanya kazi hii. Basi dhalikumullahu, huyo nyinyi ndio Allah. Huyo nyinyi ndio Allah, mumtambue. Basi fa anna tufakun, basi vipi mnazugwa, vipi mnababaishwa, vipi mnatiwa changala macho, hamuoni ukweli? Na hii ndio kazi aliyoifanya yeye Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine anayeifanya. Lazima mumwamini na mkubali na mwabudu. Anaendelea kusema katika aya inayofuata, faliqul isbahi, yeye ndo mwenye kupasua pambazuko. Falaq kule kasema faliqul habbi wan nawa, mwenye kuzipasua chembe na kokwa. Hapa anasema mwenye kuipasua asubuhi, maana asubuhi nayo anaipasua, kafananisha na kwamba usiku kiza imekuwa kama nazi hivi imefunika. Sasa anaibanja ile asubuhi, mnaona kwa upe mle ndani. Ndio maana yake anaipasua asubuhi, analipasua pambazuko, maana yake anakiondoa kiza na kuleta mwangaza. Hizo ni kazi zake, na hakuna mtu anaweza kudai kuwa anafanya kazi hizo. Hata akisema hivyo watu wote watamuona kichaa. Maanake ifike 12 alfajiri alafu mwambie kama wewe ndo unauleta mwangaza, hebu tuletee sasa hivi. Anauleta vipi? Atawasha mwenge, atawasha tochi, atawasha taa, atawasha generator, akiwa asubuhi bado. Na ikishaingia asubuhi jua limechomoza, mwambie kama unaleta wewe, hebu zuia. Hakuna anayeweza. Ni mambo yanakwenda Utake usitake, yamo ndani ya kanuni za maisha kwa time zile zile zilizokadiriwa kwa msimu ule ule unaotakiwa, ambao mwanadamu yoyote anakiri kuwa haya hayafanywi na mtu isipokuwa anayafanya yule ambaye kaumba ulimwengu. Wale wanaomkataa wanasema yanafanyika tu wenyewe. Hiyo nayo ni hoja ya kumkataa tu Mungu kuwa anafanyika wenyewe. Mambo yanofanyika wenyewe kwa utaratibu wa miaka na miaka, jua linachomoza na kuzama, yanafanyika wenyewe kwa karne zote hizi. Bila, mbona hatuoni jambo linalofanyika wenyewe kwa namna hiyo? Wewe chukua baiskeli yako, alafu nyanyua stand ile stand ya iliyokuwa imelala mpaka chini imekamata, sio ile ya mguu mmoja, alafu inyanyue. So ringi lile la nyuma lina tabia ya kuzunguka lenyewe lile ukija upepo. Sasa wewe liweke pale, alafu likae siku tatu linazunguka lile, utasema nini? Hakuna pedal inayosukuma lenyewe, siku tatu liko linazunguka siku tatu mfululizo. Utasema kuna mtu kaniroga hapa lazima, au kuna mtu ananitegea, au kuna mtu ana remote huko nyuma au ana smaku analiendesha. Haiwezekani siku tatu lile linazunguka tu. Kwa sababu ulimwengu unazunguka tangu ulipoumbwa makarne na makarne maelfu ya miaka yake, usiku mchana, iwe imetokea tu nature. Come on. Hatuwezi kudanganyana kwa kiwango hicho. Kweli ni wajinga hatujasoma, lakini si kwa kiwango hicho tena. Kudanganywa kwa zaidi ya hapo haiwezekani. Tumefahamiana vizuri hapo? Au hilo feni hapo useme basi hilo linazunguka maisha yake, liko hivyo linazunguka. Hakuna umeme, hakuna moto, hakuna chochote kinachozunguka. Linazunguka lenyewe tu, bahati tu imetokea hivi. Nani atakubali? Sasa kifeni tu kidogo hichi hukubali kwa wewe, lazima kuna sosi inozungusha, kuna switch ilowasha, kuna basi dunia lote hili lizunguka iwe tu. Imetokea tu. Hapana, akili haikubali hivyo. Huko ni kudanganyana kubaya sana. Kwa hivyo system anaieleza Mwenyezi Mungu ya ulimwengu kwamba ni yake na yeye ndo anayeiendesha. Faliqul isbahi, basi yeye ndo mwenye kupasua pambazuko la asubuhi. Wajaala al-laila sakanan, na akaufanya usiku kuwa ni utulivu. Usiku kaufanya kuwa utulivu kwa maumbile yake. Mwanadamu tu hataki kuutuliza usiku, lakini usiku kwa maumbile yake unatulia. Na ukitaka kujua wewe tazama ndege na wanyama wengine, likianza tu jua kuonesha ishara ya kuzama, unaona utulivu wa wanyama unavyokuwa, na hasa wale wadudu wadudu na porini wale wenyewe wanajua tulia. Na mwanadamu kwa ukorofi wake anataka usiku kumekucha kama mchana, najua hivyo, anajaribu wewe, lakini hajaweza mpaka leo kuufanya usiku uwe na harakati za sana mchana. Ziko nchi zimekuwa na maendeleo makubwa, watu wanafanya kazi usiku na mchana, lakini bado tofauti usiku na mchana inaonekana. Mojawapo tumesema kama nchi ya Japan. Japani watu wanafanya kazi usiku na mchana. Unaweza kwenda sokoni usiku ukakuta watu wanapara samaki, wanakata nyama, sijui wanafanyaje. Ukapita sehemu ukaona vitu mbatata zinamenywa, viazi, sijui chips, sijui ni usiku, lakini bado hawajafikia mahala kuufanya usiku uwe sawa sawa na mchana. Lazima kutakuwa na tofauti kati ya usiku na mchana, lakini maumbile yake tu ule usiku na mchana ni vitu tofauti. Ile hali ya hewa ya mchana inaichemsha damu, uwe una harakati zaidi kuliko usiku. Na ndio maana watu wengi sana wakipangiwa kazi shifti za usiku hawataki kwenda muda mrefu, kwamba wanataka na siku nyingine wapate shifti za mchana ili usiku wakapumzike. Wengi sana. Kwa sababu usingizi wa mchana si usingizi wa usiku, mapumziko ya mchana si mapumziko ya usiku. Hata uwezo wako wa kula wa mchana na usiku ni vitu tofauti. Tunalazimisha tu wakati mwingine kula usiku, na si vizuri vile vile kiafya mtu ikiwa usiku ndio wakati wake wa kushindilia zaidi kuliko mchana, si vizuri pia. Inatokea, inakubalika kwa baadhi ya nyakati, lakini sio tena wewe kazi yako kushindilia mavitu usiku tu. Mbwa polisi ndio usiku anatakiwa ashibe, mchana awe na njaa ili awe mkali, lakini wewe binadamu hutakiwi hivyo. Kwa hivyo wajaala laila sakana, akaufanya usiku kuwa ni utulivu, tuli, mchana uwe ni wa harakati kwa mujibu wa maumbile yake. Washamsa walqamara husbanan, na jua na mwezi kwa mahesabu. Jua na mwezi kaviweka kwa mahesabu, haviendi tu kwa bahati mbaya, vinakwenda kwa mahesabu. Mzunguko wa jua wenyewe wataalamu wa jiografia wanakuambia jua likimaliza mzunguko wake kwa mara moja likazunguka lenyewe kwenye nini? Kwenye orbit yake, katika eneo lake la mzunguko. Orbit ni eneo la mzunguko. Kama hilo uliona feni hapo lilipozunguka, ukiweka mikono hivi huwezi kugongwa na feni kwa sababu uko nje ya orbit ya feni. Aya akaziita na yule ngamia wa Nabii Saleh, hadhi naqatullahi lakum fiha aya, huyu ni ngamia Mwenyezi Mungu kwa nyinyi ni aya la kuzingatia aya wakati kwa hakika tumezipambanua aya au alama hizi za mazingatio liqaumin ya'lamuna, kwa watu wenye kujua mambo. Sasa ujinga hautakiwi, lazima ujiongeze, iwe uwe katika miongoni mwa watu wenye kujua mambo.
Na kujua mambo sio peke yake tu kwenda skuli ukasoma shule, ni moja wapo ya kujua, lakini hata kujifunza tu kwa watu wenye kujua nako ni kujua vile vile. Kukubali ukategwa Kristo na Waislamu wote wanaamini kwamba mtu wa kwanza ni mwanamume. Basi anasema wa huwa alladhi anshaakum min nafsin wahidatin, yeye ndio alokuanzisheni kutokana na nafsi moja. Nafsi ndio moja imeanza. Famustaqarrun wa mustaudaun, basi ni kituo na ni ghala. Mustauda ni ghala, kituo na ghala. Fumbo hilo, kituo ndio mustaqar. Istaqarra yastaqiru, maana kitu kimetulia, kimetuama, matuamo. Na ghala, ghala nini? Ni sehemu ya kuweka akiba. Sasa wanazuoni wakasema fa mustaqarrun, basi kituo ni Adam, wa mustauda na ghala ni Hawa. Kwa nini? Kwa sababu kituo si kile ambacho kina generate, kinatoa mbegu. Kwani kituo cha umeme kinatoa nini? Kituo cha afya kinatoa huduma. Kwa hivyo kituo ndio Adam anatoa zile huduma, alafu ghala inozihifadhi zile huduma mpaka zikawa tayari au tanuri ni nani? Sio Hawa tena. Mnataka watu wazima tuseme vipi ili tufahamiane hapo? Nataka nifafanue zaidi. Toke hapo wanasema Shekhe Matusi tena, alafu nikiendelea kufafanua hapo sio utasema mmetukana zaidi. Enzi za ukweli na uwazi, ukifafanua wasema shekhe gani huyu anatukana. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya maeneo watu dhahiri dhahiri, tumefahamu shekhe, hawajafahamu chochote hapo. Ati wanaona kwamba ukifafanua utatukana, basi wanasema basi shekhe tushafahamu, basi tushafahamu. Halafu wanaondoka pale na ujinga wao. Mashaka hayo. Katika namna hiyo Dr. Biology wangeweza kusoma hao? Mambo ya reproduction na nini? Mambo ya Venus na Anas bin Maliki. Wangeweza hayo. Na mambo ya Kolofinto na Fintoli wangeweza wapi? Ndio maana unakuja kukuta tunapata mashehe kwenye science ndo hamna hata ile ABCD ya science. Na Qur'ani ikigusa maeneo ya science tena unawaacha patupu. Kwa sababu haya zimekuwa nyingi. Tuzungumze, tufumbe kidogo, tuzuie, lakini ya kutolewa yatolewe ili watu wayafahamu. Sasa hapa wanazuoni watatofautiana katika ule mustaqarru na mustauda. Kituo kinachotoa mbegu ni mwanamme na mustauda store inayohifadhi mbegu ni mwanamke. Nafsi ilikuwa moja, alafu ikapatikana kituo cha kutoa mbegu kwenye nafsi hiyo na kituo cha kuhifadhi mbegu kwenye nafsi hiyo hiyo moja. Khalaqakum min nafsin wahidatin. Alafu akaumba mwenzake kutokana na nafsi hiyo hiyo moja. Kwa hivyo zikaja mbili, mustaqarrun na mustauda. Na yanaweza kuwa maelezo ya aina kwa aina wanazuoni katika aya hii. Qad fassalna al-ayati, kwa hakika tumezipambanua aya hizi, liqaumin yafqahuna, kwa watu wenye kufahamu kwa undani. Ile yaalamuna, wenye kujua, hawa yafqahuna, wenye kufahamu kwa undani. Inaonekana wazi kuwa hapa ayati ndo haya mambo tunayoyasema, sio aya za Qur'ani. Haya mambo ya mustaqarrun na mustauda na nini Mwenyezi Mungu alivyoumba, kwa watu ambao wanafahamu mambo kwa undani ndio mnaweza mkafahamiana. Watu ambao wanaweza kusoma biology, wanaweza kusoma maumbile ya binadamu, maumbile ya mnyama na vitu kama hivyo. Binadamu akizaa pacha linakuwa jambo la mshangao sana, lakini paka akizaa pacha nani anashangaa? Umeona? Mbwa akizaa pacha nani anashangaa? Kwa sababu wanasema wale mammals, wanyama wanaoitwa mammals, wale wanaonyonyesha. Binadamu kapewa chuchu mbili tu za kunyonyesha, lakini paka ana ngapi? Sita. Wanasema sita. Mbwa ana ngapi? Mpaka 8. Lakini kwa vyovyote vile chuchu zao ni nyingi. Kwa nini zile chuchu ziwe nyingi kwa binadamu ziwe kidogo? So yule katengenezwa kwa ajili ya kuzaa pacha, ndo kawaida yake. Akizaa mmoja paka ndo mtashangaa. Kazaa mmoja tu safari. Na mbwa vile vile. Binadamu akizaa wawili ndo mnashangaa. Pacha ndo mnashangaa, kwa sababu sisi pacha kwetu ni si kitu cha kawaida. Lakini kwa paka na mbwa pacha ndo kitu cha kawaida. Kuzaa mmoja ndo si kitu cha kawaida. Hata mbuzi ni hivyo hivyo.
Ng'ombe aghlabu si mara nyingi kuzaa pacha. Anazaa lakini si mara nyingi kuzaa pacha ng'ombe. Na punda ndio hivyo hivyo. Hata farasi si aghlabu wao kama sisi. Natizama zile chuchu zao zilivyo. Halafu watizame hawa ambao wana chuchu nyingi. Haya, kuku atage yai moja tu, mnaweza kusema huyu karogwa. Sasa kuku gani kataga yai moja huyu? Umenielewa? Unasema huyu karogwa au nimeuziwa kanyaboya? Lazima utajiuliza, kwa sababu wao kule uzazi ni mkubwa, kwetu sisi uzazi ni mdogo. Hivyo ndivyo ilivyo. Tumefahamiana? Hizi vilimo vya nafaka hivi lazima miche yake iwe mingi, unamwaga mbegu nyingi. Lakini ikiwa umetupa kokwa moja tu ya embe alafu ikatoka miembe mitatu, sema kokwa moja imetoa miembe miwili au mitatu, utashangaa. Kwa hivyo ina maana kila kitu kinakwenda kwa hikma yake na logic yake maalum. Basi ndio liqaumin yafqahuna, kwa watu wenye kufahamu kwa undani. Lazima sasa ujitume vizuri, uende ndani zaidi ukayafahamu mambo. Kama hujaituma akili yako unaishia hapo hapo tu. Dr. Mbu anaishi kwa wiki moja, kazidi sana siku 8, na akifika siku ya 8 mbu manake ndo kikongwe ajuza, hata kuona haoni, anajigonga na viambaza. Siku 8 ndo kashachoka, kazeeka vibaya mno. Sasa ulifikiri hawa mbu unataka watage mayai mangapi ikiwa uhai wenyewe ni wa siku 7? Wa huwa alladhi anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in fa akhrajna minhu khadiran nukhriju minhu habban mutarakiban wa minan nakhli min tal'iha qinwanun daniyatun wa jannatin min a'nabin waz-zaytuna war-rummana mutashabihan wa ghayra mutashabih undhuru ila thamarihi idha athmara wa yan'ih inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Aya 99 ndio tunataka tukomee darasa yetu kwa leo, ili tuje tuanze aya ya 100 insha Allah taala. Lakini aya za leo ni aya za kutafakari tu, ni aya ambazo zinataka mtu atumie sana akili yake kuyaangalia maumbile aliyoyaweka Mwenyezi Mungu. Anakuja kusema wa huwa alladhi, aya 99, wa huwa alladhi, naye ndiye yule ambaye Mwenyezi Mungu huyu tunayemwamini na kumwabudu, anzala minas samai ma'an, kateremsha kutoka mbinguni maji, jambo ambalo huwezi kulitarajia katika kazi za binadamu kwamba maji ayaweke kwenye paa au kwenye dari halafu yaje yachuruzike yateremke, mpaka ayapandishe kwa kitu unachokiona, ayashushe kwa namna unaoiona. Hii Mwenyezi Mungu kutengeneza tu kutoka mvuke unaopanda ukenda zake juu, sisi wala hatuhisi kama yanakwenda maji, halafu yakakae huko yagande, halafu yapate joto yayayuke, halafu yateremke, ni jambo ambalo hakuna binadamu anaweza kulitia mkono. Wamejaribu Warusi kupambana na mambo haya, wakatengeneza artificial rain, mvua ya kutengeneza, lakini ni kutengeneza mazingira tu ya mivuke na nini na kutegea siku fulani za upepo hivi, na juu ya hivyo yakawa yanakwenda kombo. Mengi wanaoyafanya hawafanikiwi. Ati wanajaribu kutengeneza, ndio yale ya kusema ukiyachafua mazingira na mvua zinaweza kupotea. Ukikata miti ovyo na mvua zinaweza kupotea, na ukipanda miti sana na bustani nyingi unaweza kutengeneza mazingira mvua zikawa nyingi. Basi, lakini si kwamba wanatengeneza mvua hasa, maana wana support environment, wanaunga mkono mazingira ili mvua ziweze kupatikana. Wakaanza kujitapa kuwa wao wanatengeneza mvua. Waigizaji wa michezo ya sinema wamefika mahala pakubwa kidogo. Wao wanakuwa na gari kubwa, halafu ile gari linapeleka kitu kama bati hivi juu, linakwenda mbele kama kipaa, wamelitoboa tundu ndogo ndogo, halafu juu wanamwaga maji, yale maji yanapenya kwenye zile tundu, yanaonekana kama ni mvua. Halafu waigizaji wanaigiza hapo, pana makamera, unaona wanacheza au wanapigana kwenye mvua hivi, makamera yanakwenda, mvua ya kutengeneza, artificial rain. Lakini kuna kuwa na gari kubwa huku wewe hulioni nyuma, halafu mnatengeneza kipaa kimekwenda kwa juu sana, wakati unapiga kamera hakionekani. Alafu kule juu wanatia maji, ile paa wameitobea kama chungio, wamefanya kama chungio. Wakimwaga maji mle sasa inachuruzika.
Inaonekana kama mvua, watu kama wanapigana au wanaimba kwenye mvua hivi, unaona pana mvua ya kutengeneza. Lakini mtu yote akija akaona inavyoektiwa anajua kwa hii si mvua, ili jambo limetengenezwa. Kwani hizi shawa si tumezitengeneza sisi, tunaita mifereji ya mvua, kwani ile ni mvua? Si tumetengeneza maji kuchuruzika tu, lakini mvua hasa mvua kama mvua hakuna anayeweza kutengeneza. Sasa Mwenyezi Mungu anaieleza hiyo, wa huwa alladhi anzala minas samai ma'an, na yeye ndo ambaye ameteremsha kutoka mbinguni maji, fakharajna bihi, tukatoa kwa maji hayo nabata kulli shay'in, mmea wa kila kitu. Kilimo kaanzisha mwanadamu baada ya kuanza kufikiri, lakini kabla yake alikuwa hajalima mwanadamu, kategemea tu yaliyoota yenyewe porini. Sasa kwani mwembe wa mwanzo kwa upanda nani? Mbuyu wa mwanzo kwa upanda nani? Mnazi wa mwanzo kwa upanda nani? So mwanadamu aliikuta miti imeshaota. Ile akili tu ya kumjia kwa sasa na mimi niipange kwenye utaratibu katika eneo langu, nipandishe, nimwagilie, haya yamekuja baadaye, lakini kakuta kilimo kisha kuwepo. Kwa hivyo mwanzo kabisa Mwenyezi Mungu ndiye alotengeneza mazingira haya. Na mpaka leo iko miti inaota maporini, unakwenda unaikuta, na hiyo ya mtu yoyote, wala mtu hawezi kudai kwamba hii ni yake, kapanda nani? Si utaratibu alioingilia mwenyewe Mwenyezi Mungu tu. Tulikwenda sisi siku moja Rufiji, tukaingia ndani huko, tukakuta mnazi katikati ya pori. Nikamuuliza, tulikuwa tumepata na watu wa mapori, watu wa maporini, uwindaji na nini. Nikamuuliza mtu mmoja, mtu wa mapori sana, nikamwambia huu mnazi huku umefika vipi? Akacheka kwa kweli. Akamwambia tembo. Nikamuuliza kwa utani, kwani tembo amekuwa mkulima wa minazi siku hizi? Maka nakuuliza mnazi kaupanda nani, unaniambia tembo. Sasa tembo tangu lini anakuwa mkulima wa minazi? Akamwambia hujafahamu. Nikamwambia ndio nataka maelezo yako. Anasema tembo wanatoka usiku wakati mwingine, hasa wakiwa na njaa sana, wanasogea mpaka karibu na vijiji. Sasa kwa njaa zao chochote unachokuta wanakula. Na tembo yeye tumbo lake hajui kutafuna, anajua kumeza. Na ule mkonga wake ule kama raba bendi umekaa, kama mpira ule mkonga pale mbele. Kwa hivyo akikuta nazi na makumbi yake anaibana hivi, alafu anainyanyua anaitia tumboni. Na akaenda kujisaidia inatoka vile vile, haijasagwa. Labda imepata athari ya joto kidogo, lakini nazi, Dr. Nazi ndani ya tumbo, digestion gani itakayokwenda kusaga nazi? Hakuna digestion. Kuna hiti ya kuweza kuisaga nazi ndani ya tumbo? Hakuna kiumbe anaweza kasaga nazi ndani ya tumbo lake na kifuu chake kile analitia tu. Sasa akifika maporini akijisaidia linatoka lile lile zima. Sasa ikitoka ile kwenye kinyesi inakaa inaoza, baada ya muda ikioza inatoa mche, ndio unaota mnazi. Kwa hiyo tembo ana supply minazi bila kujijua katika mapori akifanya namna kama hiyo. Na kuna baadhi ya ndege wanasababisha miti, kwa sababu anakuja humu anakula nafaka, chembe chembe na nini, kokwa za pilipili, za mapera, anakula tu vitu. Akifika akijisaidia kule kokwa ya pera, kokwa ya pilipili, kokwa ya tungule, zinyanya hazisagiki kwenye tumbo, zinatoka vile vile nzima nzima, hasa kwa wanyama kama hao ndege nani. Kwa hivyo akifika akimwaga kule zinakuwa mbegu tayari, miti inaota kule. Tunaweza kukuta mpilipili kati ya pori, tena mpilipili kichaa, ukajiuliza kauleta mpemba gani hapa mpilipili kichaa huu? Kumbe ni ndege huyu alikula akaenda akamwaga kitu kule. Tumefahamiana? Kwa hivyo unaona ile ecosystem, maisha yenyewe yanapokezana katika mazingira, yanaweza kujitengeneza. Na humo mkono wa binadamu haumo, ni amri yake mwenyewe tu jalla jalla jalal. Mwanadamu anakuja baadaye kutafakari, oh, naweza kufanya hivi, kufanya hivi, ndio anafikia kwenye mashamba. Sasa hivi katika nchi nyingine ishakuwa mibuyu mali za watu. Zamani tunakumbuka mibuyu si mali ya mtu, ni mijiti ya porini. Siku hizi watu wana mashamba hasa ya mibuyu, kwamba huu mbuyu wetu. Mibungo zamani ilikuwa si mali ya mtu, sasa ishakuwa mali za watu. Kwa tunakwenda huko mpaka nyasi sasa zinaelekea kuwa mali za watu. Marekani nyasi, ukoka ni mali ya mtu. Ukiwa na farasi unakwenda kununua kwenye shamba la mtu nyasi. Una sungura unakwenda kununua ukoka kwenye shamba la mtu. Subirini, watu wanaanza kutajirika kwa majani. Na nimekwambieni China sasa hivi kinyesi pia ni mali. Kila mtu anatengeneza container kwenye nyumba yake, mavi yote anakwenda kukaa kwenye container, alafu anasubiri watu wanapita, nauza mavi. So mbolea yanatumika kama mbolea, ishakuwa mali. Sisi tunajinyea tu, tunayaacha hapa. Tuanze kutengeneza dokta container za kuhifadhi vinyesi, karibu tutaanza kupata utajiri. Na kwa watu kama mia hivi mara moja natajirika.
Dunia inakwenda kwenye system nyingine huko. Vinyesi vinakuwa mali. Mkojo sijasikia bado kwa sababu ya acid. Tayari wasungura na binadamu tayari mkojo sha. Haya, tushafika karibu, bado mate tu. Bado mate tu, daktari ataanza kuwa mali tu. Tayari eh? Unaona kazi tayari, ngoma hiyo, taarifa mpya zinakuja, wanani update wataalamu hao eh? Bado shuzi tu halijauzwa na leo tutakuja kuuzwa, maana ni gesi ile. Kidogo kidogo tunasogea, binadamu anakwenda huko. Haya, wa huwa alladhi anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi nabata kulli shay, yeye ndo ambaye kateremsha kutoka mbinguni maji akatoa mimea kila kitu. Fa akhrajna minhu khadran, tukatoa kutokana na mimea hiyo vitu vya kijani, mboga mboga, ndio khadr. Khadr akhdar ni kitu cha kijani, mboga mboga zikatoka majani. Nukhriju minhu habban, tunatoa kutokana na miti hiyo chembe, ndio zile habba kule tuseme nafaka, mutarakiman, zilizorundikana, zilizobanana banana kwenye shuke, zilizopandiana, mutarakiban, huyu kampandia huyu na huyu kampandia huyu, inatoka rakiba. Wa minan nakhli, na katika mitende, min tal'iha, katika chomozi zake au matunda yake, zile habba mutarakiban, utaona zile zimejaa kwenye shuke, zimepandana pandana, ni kocho kocho tunasema zimejaa kama mibirimbi, wakati mwingine inazaa mpaka kwenye kigogo, yani kama vile hakuna nafasi, kila mmoja anajaribu kuchomoza kila mahala, ndio mutarakiban, zimepandiana. Wa minan nakhli, na katika mitende, min tal'iha, katika matunda yake. Tal'i ndo zile zinaitwa chomozi, zile zinazotoka kwa mara ya mwanzo, tende za mwanzo zinaitwa tal'un, tal'un nadid, tende mbivu. Tafsiri matunda yake tu. Na katika tende matunda yake, qinwanun daniyatun, vikocha vinavyoning'inia au vitawi vinavyoning'inia. Unakwenda kuchuma katika vitawi vinavyoning'inia. Wa jannatin, na mashamba, mina anabin, ya mizabibu, wazaituna, na mazaituni, warumana, na makomamanga. Mazaituni huku kwetu tunalo tunda moja tunaliita zaituni, lakini lile tunaliita sisi zaituni si zaituni kule Arabuni. Zaituni ni kitu kingine. Zaituni ni olive. Dr. unajua olive na mafuta yake unayajua na umuhimu wake. Olive oil yanazungumzwa mafuta ya zaituni, inatengeneza mafuta. Sisi si watumiaji wakubwa wa zaituni, lakini Arabuni inatumika sana kama nazi, ina replace nazi ya kupikia na kila kitu, wakati mwingine hata kuchua na vitu vingine eh? Lakini pia kwa watu wa dini ya Kikristo mafuta ya zaituni pia yanatumiwa katika mambo mbalimbali. Ndio kule usema watini wa zaituni wa turi sinin eh? Na Nabii Isa alikuwa katika mazingira ya mizaituni sana, yatumika katika mambo mengi, ndio zaituni na mazaituni. Warumana, na makomamanga maarufu kwetu sisi. Asiyejua komamanga hapa Zanzibar bado huyo hajastaarabika, au yamepungua siku hizi. Mutashabihan wa ghaira mutashabihin, yanayofanana na yasiyofanana. Mushtabihan kasema eh? Ndio mushtabihan wa ghaira mutashabih. Ya pili ndio mutashabih eh? Ya kwanza kasema mushtabihan, alafu wa ghaira mutashabih, sawa, yenye kufanana na asiyofanana, au yenye kutatanisha na asiyofanana. Yale ambayo yanatatanisha, maana unaweza kuliona hili na hili liko sawa, kumbe haliko sawa. Ukila kwenye ladha ni vitu tofauti. Kwa hivyo yako ambayo yanatatanisha kwamba ukaona labda itakuwa na ladha moja, halafu yasiwe na ladha moja. Mtu asiyelijua pilipili boga anaweza kuliogopa akafikiri linawasha sana, na akikukuta unakula leo unatafuna tu amepikwa, hey, wewe unakula pilipili namna hiyo, kwa sababu hayajui, hayana kuwasha. Halafu anaweza kuvidharau ile pilipili kichaa, akasema yule kalila lile hizi ataziweza, apige mbili tu aone kitakachotokea. Hazifanani kabisa katika ladha. Kwa hivyo na kuna pilipili mbuzi, kuna pilipili kila aina. Ile nini dokta wanaitengeneza Tabasco. Tabasco ni pilipili inatengenezwa na kwa ya maji hivi, lakini kali sana, katika pilipili kali sana. Wataliana wanatengeneza Tabasco. Sijui wanaitoa kwenye pilipili hizi mbuzi au kichaa, hata sijui. Inakuwa nyeupe ndogo kichupa chake hivi, lakini ni hatari kweli kweli. Mwendo kasi zile.
Mwendo kasi eh? Haya, lakini mushtabihan wa ghaira zinazofanana na zisizofanana. Yaani kwa maana nyingine zinatatanisha, unaweza kufikiri ndio ile ile, kumbe si ile ile. Na nyingine hazifanani na nyingine katika ladha na katika maumbo na kila kitu, ziko tofauti tofauti. Hata haya madizi haya, unaweza kulikuta dizi kubwa lakini halina maana yote, na ukakuta kidizi kidogo tu. Kama kuna watu hawatofautishi baina ya ndizi pukusa na ndizi kisukari, bwana zifikiri ni moja. Yaani kisukari na pukusa tofauti, na zikiwa mbichi zinaweza kukubabaisha kuliko zikiwiva. Zikiwiva unaweza kuzitofautisha, na ukisha kuimenya kama imeiva ndo kabisa utaitofautisha baina ya kisukari na nini na pukusa. Pukusa inakuwa nyeupe, kisukari inakuja kuwa kama rangi ya njano au nyekundu nyekundu. Halafu hii pukusa inakuwa kama inaunga unga, ile sukari inakuwa na rojo rojo. Siko tofauti. Kwa hivyo matunda yako namna hiyo. Kuna watu hawajui tofauti ya chungwa na balungi, wengine anawachanganya. Balungi likiwa dogo kidogo unaweza kulifikiria chungwa. Balungi ni kitu kingine na chungwa. Na kuna danzi, kuna watu hawajui tofauti baina ya danzi au wanaita daranzi, danzi na limau. Anaweza kuchanganya akafikiri limau ni danzi na danzi ni limau. Ndio mushtabihan wa ghaira mutashabih. Matunda yanafanana. Na samaki ndo kabisa, hatujaenda kwenye samaki, kwa samaki ndo wako samaki unaweza kufikiri ndo huyo, kumbe sie kabisa, huyo ni mwingine. Bamrisho, unajua nilikuta pale feri kuna jamaa anauziwa yale vipepeo yale mapuju yale, anaambiwa changu. Na yeye anaingia kichwa kichwa changu. Nikasema huyu hajui samaki. Da, hata mie nilikuwa si mtu sana, lakini kipepeo yule puju na changu wanafanana wapi? Anasukumiwa, anakwenda tu. Saladini kanenepa, anaambua kibua. Yule saladini akiwa mkubwa kidogo tu unaambua kibua, kama una nini unakwenda zako kichwa kichwa. Kwa hivyo na matunda nayo yako yanafanana, alafu ukaingia ukafikiri ni yale ni yale yale. Ndio akasema mushtabihan wa ghaira mutashabihin, Yanayotatania, yanayofanana na ambayo hayafanani. Undhuru ila thamarihi, tizameni katika matunda yake, idha athmara, yanapopea, wayanaihi, na kuiva kwake. Yanapopea na kuiva kwake. Yatizameni matunda yake wakati yanapea na wakati yanawiva, vipi hali inakuwa. Okay, tunda likiwa changa, Kiswahili cha kule halijakomaa, liko tofauti na likisha kupea. Hata likiwa bichi, likiwa limeshapea ulishakomaa, linakuja tofauti na likiwa changa. Swala la kuiva ni jambo moja na swala la kupea ni jambo jingine. Kwa hivyo anasema undhuru ila thamari, tizameni matunda yake, idha asmara, yanapopea, wayanaihi, na kuiva kwake. Inna fi dhalikum, hakika nyinyi katika hilo, la ayatin, ziko alama, liqaumin yu'minuna, kwa watu wenye kuamini. Kama mnajenga imani mtafahamu kuwa Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa. Haya ni mambo ambayo nyinyi hamkuyafanya, kayafanya yeye peke yake, hamjatia mkono, mnayashuhudia, lakini hamtambui uwezo wake wala hamtambui kuwepo kwake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.